Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: PapaFrancis kukamilisha ziara yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya kuelekea Sudan Kusini. Tutakueleza ujumbe wake kwa makundi tofauti. Baadaye, gharama ya umeme nchini Ghana yaongezeka huku wananchi wakiendelea kukabili hali ngumu ya uchumi. Na kisha kampuni ya mafuta ya Shell yanakili faida kubwa zaidi kuwahi kupatikana katika miongo kadhaa. Je, hii inatokana na nini? Tegea, tutakujuza. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani PapaFrancis amewasihi Wakristo wanaojihusisha na mapigano katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka silaha zao chini. Alitoa mahubiri yake kwa maelfu ya watu waliokusanyika kwenye misa iliyofanyika uwanja wa wazi mjini Kinshasa. Papa amesema watu wa nchi hiyo wamepata tabu ya majeraha yaliyojaa chuki na ghasia. Ni ziara ya kwanza ya Papa nchini humo kwa karibu miaka 40 na ni sehemu ya ziara yake ya siku 6 ambayo pia atazuru Sudan Kusini kuanzia Ijumaa wiki hii. Hata hivyo, ziara iliyopangwa katika mji wa mashariki wa Goma imekatishwa kwa sababu za kiusalama. Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu milioni 6 wamelazimika kuhama makazi yao nchini humo. Sasa eneo la mashariki mwa DRC linakabiliwa na ghasia zinazozidi kuongezeka huku idara za usalama zikipambana na makundi yenye silaha. Mwanahabari wa BBC Mbelechi Msoshi na taarifa hii.
Papa amekamilisha hapa misa yake kwa kuombea waathirika wa vita huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivi punde amepanga kuzungumza na wawakilishi wa raia wa mashariki ambao wanaendelea kuteseka na vita ambayo imesababisha mamia kuathirika wakikosa misaada.
Basta soffocare l'Africa.
Ondoeni mikono yenu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ondoeni mikono yenu Afrika. Acheni kuisonga na kuipokonya Afrika. Si mgodi wa kuvunwa au shamba la kupora.
È un dramma davanti al quale
Sumu ya ulafi imepaka almasi yake kwa damu.
più progredito chiude spesso gli occhi, gli orecchi e la bocca.
Hili ni janga ambalo nchi zinazoendelea kiuchumi mara nyingi zinalifumbia macho, masikio na mdomo.
Ma questo paese e questo continente meritano di essere rispettati e ascoltati, meritano spazio e attenzione.
Na bado ni nchi na bara hili lina haki ya kuheshimiwa na kusikilizwa. Wana haki ya kujipa nafasi na kupata heshima inayostahili.
Mpango wa Papa pia ni kuzungumza na wawakilishi wa mashirika ya kutoa misaada. Katika ziara yake, kama mmefahamu, Papa amekuja na ujumbe wa mshikamano, upendo na kusamea.
Sauti ya Papa kwa siku ya leo inayotoka kwa sauti ya Bwana Yesu, nafikiri ya kwamba imeingia katika mioyo ya wao wanafanya vita kwa saa hii, kwa hao wanajenga nchi, kwa hao wanaongoza nchi, na kwa sisi wote wana wa Mungu hapa Kongo.
Messe ya pape epesi ngai nano esengo makasi.
Misa ya Papa imenipa furaha sana. Nimefurahi kitendo cha Baba Mtakatifu kujumuika nasi. Ameeleza wazi kuhusu vile tunavyoteseka. Inatia moyo kwa sababu ni ujumbe ambao umetugusa sana sisi raia wa Kongo. Tutarudi nyumbani na kuwasihi watoto wetu kuishi katika amani na mshikamano.
Hapa wapinzani wa Rais Tshisekedi walihudhuria pia misa hii, akiwemo Fayulu na Moise Katumbi ambao ametangaza kugombea uchaguzi wa Disemba mwaka huu. Hapa kulikuwa watu zaidi ya milioni 1.5.
Na kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa, ambapo mamilioni ya watumiaji wa umeme nchini Ghana sasa watalazimika kulipa gharama zaidi kutokana na ongezeko la asilimia 30 la ushuru wa umeme kuanzia Jumatano. Aidha, mamlaka husika imetangaza nyongeza ya asilimia 8 ya ushuru wa maji, ikisema ongezeko hilo linatokana na kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya nchi, mfumuko wa bei na changamoto za kuzalisha umeme. Na katika historia yake ya zaidi ya miaka 100, kampuni ya mafuta ya Shell haijawahi kupata pesa nyingi zaidi kuliko ilizopata mwaka jana. Kupanda kwa bei ya mafuta na gesi kulifanya kampuni hiyo kuvunja rekodi ya awali iliyowekwa mwaka 2008. Hata hivyo, faida hiyo haijapokelewa vizuri na baadhi ya nchi ambazo zimesema huenda zikaitoza Shell kodi zaidi.
Na wakati Papa Francis akihitimisha ziara yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa wito wa amani, kumekuwa na kuanza tena kwa mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi mashariki mwa nchi hiyo. Vikosi vya Kongo vinapambana na makundi yenye silaha katika eneo la mashariki lenye machafuko. Mapigano hayo yalizuka katika maeneo kadhaa katika jimbo la Kivu Kaskazini. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde kwa nini mataifa yenye nguvu duniani yanaipigania Afrika. Tutakueleza. Sasa maafisa wakuu kutoka Marekani, China, Urusi na Uturuki wametembelea nchi 14 za Afrika mwezi Januari pekee. Msururu wa ziara hizo unachangiwa na uzito wa kidiplomasia wa bara hili kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kwa nini mataifa yenye nguvu duniani yanaipigania Afrika? Mwandishi wa BBC Beverly Ochieng anaarifu zaidi.
Je, Marekani, Urusi, China na Uturuki zina yapi yanayofanana? Zote zilituma wanadiplomasia wakuu kwa jumla ya nchi 14 za Afrika mwezi Januari pekee. Kwa hivyo, ni nini kinachochochea msururu wa ziara hizo za ghafla kwenye bara? Naam, vita vya karibu mwaka mzima vya Urusi nchini Ukraine vimeongeza uzito wa kidiplomasia wa Afrika. Marekani inaongoza mataifa ya Magharibi katika kutafuta uungwaji mkono zaidi kutoka kwa nchi za Kiafrika ili kulaani Urusi. Nchi 19 zilijizuia kushiriki wakati wa kura ya mwisho wa Umoja wa Mataifa kuhusu vita hii. Lakini mamilioni katika bara hilo wameathiriwa sana moja kwa moja. Ghana kwa mfano imesukumwa zaidi katika mdororo wa kiuchumi wakati usambazaji wa chakula katika nchi ya Somalia iliyokumbwa na ukame unaendelea kupungua. Mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alikuwa nchini Kenya, Ghana na Msumbiji ili kudumisha jitihadi hizo. Wakati huo huo, Urusi ilituma waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov kwenda Eswatini, Afrika Kusini na Eritrea, ambazo zote zimesalia washirika wenye nguvu wa Moscow wakati wote wa vita. Sababu nyingine ya ziara hizo ni kukuza biashara. Lavrov binafsi aliwaalika baadhi ya viongozi wa Afrika kwa ajili ya mkutano wa pili wa kiuchumi kati ya Urusi na Afrika unaotarajiwa kufanyika Julai mwaka huu. Wakati huo huo, waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen alizuru Zambia, Afrika Kusini na Senegal ili kuimarisha mkataba kutoka mkutano wa pamoja wa mwaka jana ambapo Washington iliahidi dola bilioni 55 kwa bara hilo. Marekani pia ina wasiwasi juu ya kupitwa na Uchina kwa nguvu ya ushawishi. Mnamo mwaka 2022, Beijing ilifuta mikopo kwa nchi 17 za Afrika baada ya shutuma za Marekani kwamba ilikuwa ikiliingiza bara hilo katika madeni. Waziri mpya wa mambo ya nje wa China, Qin Gang, pia aliboresha miradi ya miundombinu nchini Benin na Ethiopia. Wakati huo huo, Uturuki haijaachwa nyuma. Waziri wa mambo ya nje Mevlut Cavusoglu alizuru nchi tano na kusema Afrika itapewa kipaumbele kupokea nafaka na mbolea ili kukabiliana na uhaba kwa ajili ya vita vya Ukraine. Uturuki imeimarika kwa kasi kama mshirika wa kiusalama, ikitoa ndege zisizo na rubani au droni kwa Niger na Mali katika miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo, haya yote yanamaanisha nini? Vyovyote itakavyokuwa mwishowe, Afrika itaendelea kuwa na jukumu muhimu katika kuunda diplomasia ya kimataifa pamoja na mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi mnamo mwaka 2023.
Tuachane na hayo sasa. Karibu kilo 60 za dhahabu zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 3.700 kupatikana kila mwezi. Hicho ndicho kiasi cha dhahabu kinachotarajiwa kuchimbwa mwaka huu kutoka kwenye mgodi pekee ulioko Uskochi, na kampuni inayouendesha inasema inaweza kupanua maeneo mengine ya uchimbaji kote katika safu ya milima ya Uskochi. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Handaki hili lenye kiza linakwenda kina kirefu chini. Ni mgodi pekee wa dhahabu Uskochi, na sasa ndio umeanza tu kuzalisha hazina yake. Imechukua miaka mingi kufikia kiwango hiki kuchimba handaki lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1. Watu 100 wanafanya kazi hapa. Miongoni mwao ni mwanajiolojia Rachel Paul ambaye kazi yake ni kutengeneza jedwali linalounganisha mkondo wa dhahabu kufuatia miamba hii.
So it's a quartz vein.
Hivyo mkondo wenyewe ni mkondo wa vito vya thamani aina ya quartz unaopita ndani ya mlima na umekuwa hapa kwa zaidi ya miaka milioni 400. Tukiangalia tunapofuata mkondo wa vito vya thamani vya quartz, tunafuata aina tofauti za sampuli na mgawanyiko wa miamba.
Katika eneo ambalo sauti haitoki nje, chini tu ya mgodi, mashine zinavunjavunja quartz na miamba kupata dhahabu. Kabla ya mwisho wa mwaka, lengo ni kuchimba dhahabu yenye uzito wa wakia 2,000 kila mwezi, yenye thamani ya dola milioni 3.7 au pauni milioni 3. Lakini wamekuwa wakitarajia zaidi kutoka kwenye mgodi huu, na mikondo zaidi ya dhahabu inatarajiwa kugunduliwa, hivyo kufanya eneo hili pengine kuwa kubwa zaidi la uchimbaji katika milima hii miaka inayokuja.
So the areas that we have stretches to the west, just south of Oban, along Campbelltown Way, and it continues on all the way through to Loch Tay and the like.
Hivyo eneo tulilolipanua kusini mwa Oban kuzunguka Campbelltown Way na kisha kuendelea kote hadi Loctay na The Lake, tuna kilomita za mraba 2,900 za kufanyia utafiti.
We have 2,900 square kilometres of area that we can explore. And so once we've actually done Conan vein and the vein next to it, then we'll explore out and see how far and big we can actually make this company.
Kina tutafanya utafiti kuona ni umbali kiasi gani na ukubwa halisi kampuni hii inavyoweza kuwa.
So this is a bar of 22 karat Scottish gold.
Huu ni mche wa dhahabu ya Uskochi yenye karati 22.
Sehemu kubwa ya dhahabu inauzwa nje ya nchi, lakini kilo chache zinabaki Uskochi kugeuzwa kuwa vitu vya thamani.
Obviously, you have people that have been born and bred in Scotland and want a piece of their country.
Ni wazi kuna watu waliozaliwa na kukulia Uskochi na wanataka sehemu ya ardhi yao.
But you also have so many people from all over the world that feel this really special connection to Scotland and want to take a piece of it home.
Pia tuna watu wengi sana kutoka kote duniani wanaohisi wana uhusiano maalum na Uskochi na wanataka wabebe kipande chake nyumbani.
We've done a huge range of bespoke commissions, so things like wedding bands, signet rings are really popular, as well as the more statement style pieces.
Tumefanya wigo mpana wa maelekezo, hivyo vitu kama pete za harusi ni maarufu sana na mitindo mingine.
Ni nadra sana kupata dhahabu ya Uskochi, lakini bei ya juu kote duniani imechangia mahitaji na juhudi zaidi za uchimbaji zinaweza kuleta faida kubwa. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa tuelekee katika sehemu yetu ya Iwapo Ilikupita, ambapo Afrika Kusini imetia saini makubaliano na India kutoa wanyama aina ya duma almaarufu cheetahs kwa kimombo kwa nchi hiyo ya bara Asia. Kundi la kwanza la duma 12 litasafirishwa hadi India mwezi huu wa Februari. Duma walitangazwa kutoweka kabisa nchini India zaidi ya miaka 60 iliyopita. Na kwingineko ni ushindi mkubwa kwa wanawake nchini Sierra Leone, kwani sheria mpya sasa inawaruhusu kupata mikopo ya benki. Hapo awali wanawake walilazimika kuwauliza waume zao kuweka saini kwa ajili ya mikopo ya biashara, kumaanisha kuwa wanawake wasio na waume walikosa huduma hiyo kabisa. Na hatimaye zaidi ya Wanigeria 13,000 wameunga mkono kesi ya kihistoria ya Uingereza dhidi ya kampuni kubwa ya mafuta ya Shell. Wakazi wa Niger Delta wanaishtaki kampuni hiyo juu ya umwagikaji wa mafuta ambao wanasema umeharibu ardhi na njia zao za maji. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.